Mwanangu,
Abe mama.
hivi unaonaje kwa nini tusimue huyu mume wako? Kwa sababu nikimwangalia hana mbele, hana nyuma, yaani haeleweki. Na tukishamuua mwanangu, tutauza mjengo, tutakuwa na sina maisha yetu. Eh?
Hata mimi nilikuwa na mawazo kama ya kwako. Ila ana maajabu ndani ya maajabu.
Maajabu?
Anachanganyikiwa mama. Sasa nikimuua, nitampata wapi mwingine kama huyo?
Ah. Hebu usiongee mambo ya kipuuzi mwanangu. Utampata wapi mwanaume kama wanaume wote walioje hapa mjini? Kwa hiyo mimi na maana muda wote naongea nao na mimi yani hunielewi, si ndio maana yake?
Ndio kilichokuleta huko.
Mungu wangu mimi nakufa jamani. Mungu wangu. Jamani.
Bahati yako wewe. Na kwa taarifa yako kama unijui, mimi ni kabla ya kuwa dalali ni professional mchinjaji. Uliza minaga yote ya kuchinja. Niambie kwa nini mtakuniua? Kwa nini mtakuniua? Niambie.
Mimi yule unajua, mimi tu naomba unisamee. Unajua yule mimi hata sio mama yangu. Mimi ni mama yari tu, si nimemwokota hata wapi, mimi sijui hata. Kwani umenisikia mimi nakwambia nakuua?
Kwa hiyo unataka kunihakikishia yule sio mamako?
Ah, sio mama yangu.
Kwa hiyo nini kimetokea mpaka mnataka kuniua?
Kwani mimi nimekubali? Mimi nakupenda wewe. Nakupenda wewe. Sababu
Bahati yako. Ningekunyoa leo kwa panga hii.
basi kumbe utakuwa unipendi.
Ah, nakupenda lakini usirudie tena. Ndani. Ndani!
Nani mwenzangu?
Tafadhali wache nipumzike, tutafahamiana baadaye.
Wewe umekufa? Umoja na Israeli hapa? Haya majanga sasa. Sasa iambia nini serikali mimi jamani? Ah, hapa nishakumbuka kitu sasa. Hapa dara mimi nikufa tu.
Shemeji. Shemeji, kuna kitu nataka nikuombe unipe, lakini iwe siri yangu mimi na wewe.
Nyumba. Ni kitu gani hicho cha siri ambacho mimi siwezi kukistahimili hata nikakisema?
Shemeji, nitunzie siri yangu. Wajua mimi Yaani mimi.
Wewe ndio. Wewe niambie. Chochote utakachotaka mimi nitakupa.
Kweli. Shemeji bana. Yaani mimi. Shemeji, wajua mimi natamani sana kuoa, lakini naona haya kwa sababu sijafanyiwa tohara.
Kwa hiyo wewe ni butu?
Mimi ni OG original. Yaani vile nilivyozaliwa ndio hivyo hivyo.
Kwa nini?
Ah, siku ile siku ya tohara nilimkojolea yule ngariba. Akasusa, akasusa.
Kwa hiyo ulimkojolea?
Mimi ni kikojozi.
Lakini usijali. Kaka yangu mimi ni dokta. Pia nafahamiana na watu wengi wenye taaluma hiyo.
Oye. Twende.
Wapi? Subiri kwanza nijipodoe. Basi.
Samani brasa.
Mbona una haraka sana?
Twende.
Watulie.
Nini shida jamani?
Za siku kwanza.
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Niambie, ulishamaliza masomo yako daktari?
Zamani, sasa hivi nasubiri ajira tu.
We. Basi nahisi utanifaa eh?
Ulisema tunaenda kwa kakaako.
Tulia. Nilikwambia ninajuana na watu wengi sana wenye taaluma hii. Sasa una haraka gani?
Kwani nini shida?
Huyu hapa swaiba yangu. Hajawahi kufanyiwa tohara. Ehe, kwa hiyo kama unaweza naomba unisaidie kumfanyia.
Mambo madogo hayo.
We.
Kabisa. Wewe upo tayari?
Nipo tayari. Lini tunakuja hospitali?
Twendeni hapa.
Wapi?
Hamna shida hapa.
Alikuwa mnene, mfupi hivi, mweupe, ila ana mashavu yamevimba. Tazani kaficha vitumbua.
Ndio yeye haswa ndiye.
Kama ndiye alishakufa, tayari alifia hapa hapa. Na mjukuu wako Rozi naye alishakufa, japo mwili wake sikuuona.
Wewe ulijuaje?
Taarifa zilizokuja mimi nilishakulia. Nililia.
Wapi?
Hapo simama.
Hapa hapa.
Hapo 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 hapo.
Dokta ni hapa eh.
Mobile hospital. Mobile hospital.
Ah, vitu vidogo hivyo.
Vua sasa.
Nivue? Zinga.
Unacheza redi kwani wewe?
Aka. Dindi. Dindi.
Vua.
Zinga. Dindi. Dindi. Dindi.
Unaona raha mwenyewe Basi subiri
sana.
Nyamaza, sio unataka mwenyewe. Nyamaza kelele.
Aya, aya.
Weka tu.
Unapenda dagaa? Unapenda maharage?
Nyama.
Unapenda nyama? Basi itabidi umpe nyama robo kilo kutwa mara tatu kwa siku 7.
Akimaliza hapo ni fresh kabisa.
Ndio atapona.
Na mke fresh. Umesikia? Ndio unyamaze sasa, makelele ya nini? Wewe. Mimi nitakuacha. Sio uko unayataka. Sasa unalia nini? Ushakuwa mwanaume sasa.
Ndilie kwa mengi tu. Maki ni mauzauza alitokea baada kumwezesha Rozi.
Mauzauza gani hayo? Sasa unachekesha nini?
Wewe acha.
Ndo amefanya kitu gani?
Ametahiriwa.
Ametahiriwa? Ku traditional yetu sisi mfasi yetu, mwanamke hawezi kumpeleka mwanamume mkubwa kama hivi akatahiriwe. Kuna warakini hapa, angalia, kuna warakini, kuna warakini, angalia sana huyu.